Maisha yako. Tulia, usilete vurugu. Vurugu zako leta kwa wasanii wengine, sio kwenye show yangu.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Siku kadhaa zilizopita Harmonize alikuwa akifanya show yake Mbagala Zakhem, show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Bongo FM ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa redio. Sasa wakati ana perform jukwani, kuna shabiki mmoja ambaye alionekana amevalia jezi ya Simba, alikuwa akileta vurugu. Hivyo Harmonize akaona sio mbaya, ngoja nimwashie moto mimi mwenyewe, kwa sababu hakuona haja ya kusubiri aidha walinzi ama wanini, kwa sababu kila mtu ana vibe yake pale. Kwa hivyo Harmonize akaamua kumtuliza kwa kumnyoosha kwamba I sent kupiga kichwa na vitu kama hivyo. Akamweleza ukweli kwamba mimi nikiruka hapa kukurukia hapo, hakika hautaishi tena, kwa sababu kichwa changu mimi ni hatari. Na hivi vitu huwa vinatokea kwa sababu huwa kuna mashabiki wanakuwa na mizuka sana, lakini pia kuna mashabiki ambao ni mamluki, wanaweza kaja kwenye show yako ni kwa ajili ya kuharibu tu, wengine wanapata furaha, wana enjoy na vitu kama hivyo, lakini yupo mwingine mbele lengo lake ni kuharibu tu, kutaka tu kuharibu, wala hana nia nzuri au hana nia njema na vitu kama hivyo. Lakini Harmonize aliamua kuonesha ubinadamu wake kwamba okay, we, hii ni kazi yangu, hapa ni ofisini kwangu. Kama unataka kuleta za kuleta kawaletee wasanii wengine, lakini sio mimi, kwa sababu mimi hapa nitakuharibu mara moja. So unaweza ukamsikiliza hapa jinsi ambavyo alikuwa anampiga biti huyu shabiki, na nafikiri huyu shabiki alitulia baada ya kukumbuka hadithi ya Baba Levo kwamba alikwidwa na hali yake ilikuwa mbaya. Kwa hiyo naamini kwamba huyu shabiki na yeye ilimuingia. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza hapa Konde Boy.
Wewe mshtue mwenye jezi ya Simba huyo. Wewe. Oya. Wewe. Wewe sikia. Sikia. Ukijifanya wewe muuni, mimi nikiruka hapo nafika. Na kupiga kichwa hichi uinuki tena maisha yako. Tulia, usilete vurugu. Vurugu zako leta kwa wasanii wengine, sio kwenye show yangu. Mbagala, tuendelee ama tusiendelee? Drop it, let's go.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.